Ukiposti status kwenye WhatsApp wanapunguza quality, iwe ni picha au video. Na kama wewe hautaki iwe hivyo, hutaki ipunguze quality, manake sasa inabidi utazame hii video alafu nikuonyeshe.
Iraq.
Kikubwa twende sambamba, let me show you. Kwenye simu yako ingia kwenye application ya WhatsApp, kama unatumia WhatsApp Messenger au WhatsApp Business, utachagua wewe unaoitumia ni ipi hapo, na utaingia kwenye WhatsApp. Nataka ufuate hatua hizi alafu tunaenda sambamba. Make sure umesubscribe, umelike video. Fanya hivyo vitu kwa muda huu kwa sababu najua wabongo tuna tabia fulani, ukishafanikiwa urudi tena huku kwenye YouTube. Nitaingia kwenye WhatsApp hapo alafu nitaenda kwenye vitu vyangu. Oh, kamera iko on. Acha nifanye hii picha iwe mfano hapa, hii ya pili yenye kimtumbwi, sijui ni bot, sijui mtumbwi. Okay. Hii picha nikiposti status kama hivi kiholela, manake kama ambavyo wengi huwa tunaposti, ngoja nijiweke ni view peke yangu. Najiweka ni view peke yangu hapo. Ukiposti picha kwa mtindo huu WhatsApp lazima waipitishe kwenye chujio ipunguze quality, waicompress, iwe ni picha au video. Haijalishi umepiga nzuri kiasi gani. Sasa hii nitaandika photo 1 alafu nikuonyeshe mfano. Napenda kuonyesha vitu kwa vitendo na mifano. Okay, nitaposti hiyo status. Hiyo status nimeposti kama wengi ambavyo huwa tunaposti. Unachukua hapo unaenda unaposti. Na nikiswitch account hapo, nikienda kwenye account nijiview hapa. Nikiview hii status, hakikisha utazama video kwenye high quality ili uone tofauti, kwa sababu ukiweka kwenye low quality inaonyesha zote quality mbovu. Ile status imepunguzwa quality, na nitakuonyesha zaidi mwishoni na mbele ufananio wa picha mbili tofauti nilizoposti. Ile imepunguza. Sasa kitu cha kufanya isipunguze quality, nitajaribu kufanya hivi. Nitasearch jina langu hapo, au utasearch mtu yote ambaye unaweza kumtumia ujumbe wowote ule afu asikuulize. Okay, nikiingia hapa nitafanya hivi. Nitaingia kwenye mafaili yangu kama kawaida, nitachukua ile picha ambayo nimeposti kwenye status. So maana yake wewe utachukua picha ambayo unataka uposti kwenye status, utagusa neno HD hapo kama ambavyo unataka utume picha HD kwa mtu. Isipoandika HD picha, maana yake unaweza ukaposti status na isipunguze quality. Ila ikiandika HD maana yake itapunguza quality kwenye WhatsApp. Sasa wewe washa kwenye HD hapa, chagua high quality, HD quality, alafu utajitumia kwenye Messenger ya kawaida. Make sure umeweka HD. Kwanza tuanze na picha kwa sababu video na picha ni tofauti kwenye ufanyaji kazi. Kwenye picha nitagusa neno share hapo. Hiyo alama ya share sio neno, sorry. Utaenda kwenye kushare kwenye status, inakuwaga juu kabisa hapo. Nitashare kwenye status. Nikishare kwenye status nitaituma, utaniambia tu kwamba hakikisha umeweka maneno, yani umeweka maneno ambayo yataonekana kwenye status na kwenye picha ni yale yale, kwa hiyo unaandika huku mapema. Nikienda kwenye status hizi kuziview bana, sasa hapa inabidi uweke video kwenye high quality ili uone tofauti. Hii ni ya picha ya kwanza na hii ni picha ya pili. Kama umeweka video kwenye high quality alafu umegeuza simu utaona tofauti, lakini kama hujaona tofauti, simple, ngoja nikuonyeshe tofauti ambavyo unaonekana vizuri sana. Hii ni picha ya kwanza ambayo nimeposti kawaida na hii ni picha ya pili ambayo nimeshare. Lakini kwenye video sasa nitafanya hivi, na kwenye video nadhani utaona tofauti. Nitachagua video nataka niitume kwenye status, nitaposti status kama kawaida, niandike video 1. Unaona hii video inavyoonekana hivyo. Hii ni video moja yenye quality sana. Sema WhatsApp sasa wanaga tabia nzuri kwenye kuposti status. Nitaposti hiyo status. Okay, nimeshaiposti. Na nitaswitch account huku niende nika view. Nikiview hii status bana, unaona inakuwa chafu hivi. Na hii ni video moja yenye quality sana. Ukiona imefanya hivi maana yake WhatsApp wameshafanya ya kwao. Kwa hiyo sasa nitaposti mara ya pili ambapo itakuwa na quality, na utaenda kwenye kujitumia pale, utachagua HD. Make sure kuna hii alama, maana kama hamna unaweza ukaipost bila kupungua quality. Utachagua HD, HD quality, kisha nitajitumia. Lakini unachotakiwa kuzingatia hapa ni kuikata iwe sekunde 30 mapema kabisa hivyo, alafu na maneno andikia huku mapema kabisa, kwa sababu kwenye status kule huwezi ukaandika tena. Kama hivi naandika video 1 kwenye status, maana yake nitakuwa nimepost hiyo video afu nimeandika video 1.
Na kitu kingine, make sure umesubscribe na kusii sana kwa wale ambao hamjasubscribe alafu mnatumia simu kubwa, kwa sababu hii channel itakupa mujanja mengi sana ambayo hautajutia. Kama unavyoona mshale hapo bana, utaminya share. Ukienda kwenye share, utashare kwenye status kama kawaida. Ukishare kwenye status, kuna wale ambao mnawaza mbona nitakuwa namaliza MB. Ukisha share mara moja hautumii tena MB. Kushare hautumii MB. Ukisha post kule kwenye Messenger, huku inakuwa ni unaishare tu, chap imeingia. Na nakukumbusha tena like video, kushare, support kama umeelewa. Alafu hii ni video moja nzuri sana, unaweza ukashare kwa mwenzio pia. Sasa nikuonyeshe hapo, hii ni picha ya kwanza ambayo niliposti na hii ni picha ya pili ambayo nimeposti ikiwa kwenye quality. Hii ni video ya pili, unaona kabisa inang'aa sana. Sura hizo kovu kovu zinang'aa vyote. Ni hayo tu, make sure unampa na mwenzio aione. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Thanks for watching.